Mbinu alizotumia Croatia kupeleka machozi kwa mastaa wa timu ya taifa ya Brazil ikiwa ni pamoja na Neymar Jr na Raphina imepangwa kutumika leo kupeleka machozi tena kwa mastaa wa timu ya taifa ya Argentina. Ikumbukwe kwamba Croatia iliondoa Brazil kwa ushindi wa penalti wa mabao 4-2 kwenye mchezo wa robo fainali kombe la dunia nchini Qatar 2022, mchezo uliochezwa Disemba 9 mwaka huu kwenye uwanja wa Education City. Leo Croatia inatarajiwa kumenyana na Argentina kwenye mchezo wa hatua ya nusu fainali inayotarajiwa kuchezwa uwanja wa Lusail. Kocha mkuu wa Zlatko Dalic ameweka wazi kuwa watatumia mbinu walioitumia dhidi ya Brazil kwenye mchezo wao na hawatamwangalia star wa timu hiyo Lionel Messi. Na nukuu alichokizungumza: namna ya kumzuia Messi, hatutamwangalia sana yeye, ila tunajua tutafanya nini. Kitu ambacho anakipenda zaidi ni kuwa na mpira miguuni mwake. Kama tukifanikiwa kukifanya kile ambacho tuliwafanyia Brazil, basi hakuna haja ya kuogopa wapinzani wetu, alisema kocha huyo. Kwa upande wa nyota wa timu ya taifa ya Argentina Lionel Messi, endapo atafanikisha kukiongoza kikosi chake Disemba 13 mwaka huu kutinga hatua ya fainali kombe la dunia, ataandika rekodi yake nyingine kwenye upande wa michuano hiyo mikubwa. Messi ni nahodha wa timu ya taifa ya Argentina, leo ana kazi ya kukiongoza kikosi hicho kwenye mchezo wa nusu fainali ya kombe la dunia nchini Qatar 2022. Ikiwa leo atafanikisha ndoto za timu hiyo kutinga hatua ya fainali, itakuwa ni mara yake ya pili kufanya hivyo, jambo ambalo litakuwa ni rekodi kwake. Ni mwaka 2014 Messi alifanikiwa kutinga hatua ya fainali ya kombe la dunia na timu hiyo ilinyooshwa bao 1-0 dhidi ya Ujerumani kwenye hatua ya fainali. Ikumbukwe kwamba hii ni michuano ya tano kwa star Messi ambaye alianza kushiriki michuano hiyo 2006, 2010, 2014, 2018 na sasa ni 2022 akiwa na umri wa miaka 35. Messi ni kati ya wachezaji bora wa muda wote katika historia ya soka na amepata mafanikio makubwa akitwaa mataji ngazi ya klabu yote huku akiwa na timu ya taifa ya Argentina. Taji lake la mwisho ni Copa America 2021. Katika mchezo wa leo wa nusu fainali ya kombe la dunia unatarajiwa kuwa mgumu na Argentina ina kazi ya kusaka ushindi ili kupenya mbele ya Croatia iliyogotea nafasi ya pili 2018. Leo ni kete nyingine kwa Messi kufanikisha ndoto hizo, ambapo dunia inamtazama na mashabiki wa mpira wanafuatilia kwa ukaribu mchezo huu. Makala hii imeandaliwa na Lunyamadizo Mliuka na kusoma kwako nami Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Masaka Nursery and Primary School, baada ya kufanya vizuri sana kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka huu, inatangaza nafasi za masomo kwa wavulana na wasichana kuanzia ngazi ya chekechea, darasa la kwanza na madarasa mengine kwa wanaohamia.
U Da
Shule ni ya English Medium na kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2022 shule imefaulisha kwa wastani wa daraja A bora.
L
Pia shule imewahi kushika nafasi ya kwanza kati ya shule 71 kwenye kundi lake kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2021. Shule ilishika nafasi ya kwanza kimkoa Dar es Salaam kati ya shule 498 na nafasi ya 17 kitaifa kati ya shule 110,909.
Ne L
Shule ni ya kutwa na bweni kwa wanafunzi wa jinsia zote.
T
Shule ipo Kipunguni B Ilala jijini Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 au kupitia tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz au kupitia simu nambari 0688 125 029 au 0713 322 737 na 0762 085 152.
Z